IK Mziki TV leo tupo katika party ya Chami ambapo imehudhuriwa na wasanii mbalimbali. Mbele yangu naye ndugu yangu huyo ni Chami the Don ambaye amefika hapa kwa ajili ya kuweza kushow love kwa mwanetu Faida sana. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Inakuwaje mzazi?
Bwana Mungu anabariki.
Unyama.
Nyama mwingi.
Uwanja huu unaujua sana TikTok.
Nyumbani hapa kwangu hapa.
Eh?
Kwangu hapa.
Hawapingi watu.
Ah, wewe kama waamini ingia ndani utajua baadaye.
Yes, mara mwisho umekuja kwenye party yako ile ambapo tuliona watu walijaa sana. Leo hii unakuja kwenye party ya Chami. Inakuwaje?
Kama kawa nimekuja kwa niaba ya Chami, Chami ndugu yangu anasapoti sana.
Yes.
Anasapoti sana kwa vitu vyangu, anasapoti. Ona kama mbona hata aliponiona hapo kafurahi.
Yeah, yes.
Nimekuja kushow love kwa mwanangu.
Yes. Bwana, leo utaondoka na ngoma gani ambayo itafanya Chami afurahi zaidi?
Chami! Chami uko wapi Chami? Chami hujui? Hapana, najua leo nitapiga ngoma zote, lakini hii ngoma ni special kwa ajili ya Chami bwana. Bwana wote wakuwepo utaona, lakini nitaimba lakini lazima ai baby ai nakupa tabasamu pale, lazima chafu hiyo.
Okay. Leo baadaye tutapata mambo mazuri zaidi.
Nazungumza sana, kuna mambo mengi sana behind katika show ya leo.
Yeah.
Wiki inayokuja inshallah nitampigia simu ndugu yangu IK, nitakupigia simu na jambo langu hapa hapa TikTok, nazindua nyimbo yangu mpya kabisa.
Yeah.
Ile ile nawasumbua TikTok.
Okay.
Ai baby say nitaizindua hapa hapa TikTok. Kwa wanangu karibuni sana, msikose.
Okay. Pengine kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa wasanii wote ambao wanaitwa katika party kama hivi na wanafika wote?
Kwanza kabisa hii hapa sio kwa sababu tu haipati, wasanii tupendane.
Yeah.
Wasanii tupendane sana.
Yes.
Wasanii tupendane kama wasanii wa Bongo Fleva tu na umoja.
Yeah.
Yaani tunafika mbali kwa sababu muziki wetu umeanza muda lakini bado mchanga. Kwa hiyo inabidi tupambane, tupunguze uswahili, tupunguze roho mbaya, ila tukipambana, tukishikamana kwa muziki unazidi kuwa mkubwa.
Yes. Bwana, mimi nakushukuru sana.
Pamoja sana.